Bwana apewe sifa. Hebu.
Walio jirani na wewe mwambie nimefurahi kukuona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia mwambie mchungaji amefurahi zaidi kukuona. Haleluya. Haleluya. Lakini mwambie mchungaji amefurahi zaidi kwa sababu uzao wa mji wa makimbilio umeongezeka. Amen. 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 Yesu ni mwema sana, sema amina. Ujanja ni kuwa ndani ya Yesu tu. Yaani katika maisha na katika dunia ya leo ujanja ni kuwa ndani ya Yesu tu. Mengine yote ni kujilisha upepo na ni ubatili wa kutosha sana. Haleluya. Basi tunambariki Bwana kwa siku nyingine tena hii ambayo ametupa, na ni kwa neema tumekuwepo, na ni kwa neema wewe ambaye upo. Tunaendelea kumbariki Bwana kwa sababu ameendelea kutupigania katika wimbi la upepo mbaya wa homa za kifua, mafua, vichwa kuuma nini, lakini Bwana ameendelea kupigania watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nachokiamini ni kwamba Bwana anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Yeye ameushinda ulimwengu na sisi lazima tushinde yote ya ulimwengu. Sema amina. Amen. Basi mama yuko pale nyumbani, na katika wimbi hili la upepo huu bado hajakaa vizuri, lakini hayuko vibaya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi walipotoka nyumbani, yaani kutoka katika moyo wako mwenyewe ukasema, Mungu ninaomba ukakutane na mimi nyumbani mwako. Wangapi? Yaani kwa kumaanisha kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikuhakikishie kwa jina la Yesu, wewe ambao umekuja ili Mungu akuhudumie, na atakuhudumia kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu mwenyewe anatangazaga, anasema wenye kiu waje wanywe. Yaani kama Mungu anakuona hauna shida, na yeye anakuwa ana shida na wewe. Lakini kama una kiu, ukimwendea Bwana, Bwana lazima atakupa, atakuondolea kiu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaandika tafuta kwanza kibali kwa Mungu kabla ya kufanya chochote. Tafuta kwanza kibali kwa Mungu kabla hujafanya chochote. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili. Ninaamini ya kwamba kama jinsi ambavyo watoto wako wana kiu ya haki, Baba, utakwenda kuwahudumia watoto hawa sawa sawa na mapenzi yako. Na ninaomba asiwepo hata mtu mmoja ambaye atatoka kama alivyokuja, bali Mungu muongezee kitu katika maisha yake, muongezee hatua ya imani, muongezee hatua ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia neno lako mchana huo leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu mmoja na aseme amen. Amen. Basi tuwe na neno la utangulizi kutoka kitabu cha Mathayo. Mathayo 6:33 na 34, neno ambalo limezoleka sana, neno ambalo umelisikia sana, lakini leo usifikiri ndivyo litakavyokuwa la mazoea kama ulivyolizoea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 na 34. Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu.
wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake, na hayo yote utazidishiwa. Yote unayotamani kuyapata ukiwa duniani hapa, yote unayotamani kutendewa Na Mungu. Yote unaotamani kutendewa na wanadamu, yote unaotamani kutendewa na wazazi wako, yote unaotamani kutendewa na mke wako, unaotamani kutendewa na mume wako, yote hayo yatafanyaje?
Mtazidishiwa.
Tutazidishiwa.
Basi msisumbukie kesho,
Basi usisumbukie kesho,
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Yatosha kwa siku ya maovu yake.
Yatosha kwa siku ya maovu yake. Ukishajua ya kwamba ukiutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kwamba mengine yote yatajisumbukia yenyewe, mengine yote yatajisumbukia yenyewe. Kichwa cha somo letu kinasema tafuta kwanza kibali kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kibali ni neema ya ajabu ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu anayemwamini, mtu ambaye anajua kabisa kwamba mimi kama mimi siwezi kufanya jambo lolote isipokuwa pamoja na Bwana naweza. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ni kibali, ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwa mwanadamu anayempenda. Sema amen. Kwa hiyo ukiwa na kibali cha Mungu, ukiwa na kibali cha Mungu, huwezi ukafanya jambo lolote kwako likawa hasara, wala huwezi kufanya jambo lolote kwa kubahatisha, wala huwezi kufanya jambo lolote ambalo mwisho wake kwako litakuwa ni mzigo, au mwisho wake kwako litakuwa ni majuto. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu uliongozwa na Mungu. Geukia jirani yako mwambie kuongozwa na Mungu.
Kuongozwa na Mungu.
Kuongozwa na Mungu.
Kuongozwa na Mungu.
Sasa kama unatakiwa utafute kwanza kibali kabla hujafanya jambo lolote, maana yake ni lazima uhakikishe katika maisha yako yote Mungu ni namba, Mungu ni namba.
Moja.
Chochote utakachotamani kukifanya, hakikisha Mungu ni namba. Unamshirikisha Mungu. Na utakapomshirikisha Mungu, usiseme tu kwa sababu umemshirikisha alafu ukaondoka ukaenda kukifanya hicho unachotaka kukifanya. Kumshirikisha peke yake haitoshi, mpaka usikie kabisa ndani ya moyo wako shuhuda. Yani Mungu anakushuhudia kwamba nimekusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tu kwa sababu umeamka asubuhi unasema Mungu naomba unilinde, unitunze, naenda shamba kupanda mahindi katika jina la Yesu, amen. Alafu unabeba mahindi, unabeba jembe, unaenda shamba. Yaani hujasikia chochote moyoni mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Hapana. Hapana. Lazima uhakikishe kabisa kwamba Mungu ameniruhusu kwenda kupanda mahindi. Sasa sio kazi ndogo kama unavyofikiri. Mpaka usikie, mpaka ujue kwamba kweli Mungu amenipa kibali nikapanda mahindi. Sio kazi ndogo kama unavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima kuna kutafuta. Lazima kuna kutafuta. Tena katika kutafuta sio kikawaida kawaida, ni kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unatafuta kwanza kibali. Na katika kutafuta kibali manake lazima utafute kwanza ufalme wake. Ufalme wa Mungu unasemaje? Niite, nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Ufalme wa Mungu unasema hivyo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba lazima uhakikishe unautafuta ufalme wa Mungu kwa njia ya maombi. Mwite Bwana, mweleze Bwana shida yako, mwambie Bwana unataka nini, nini Bwana akifanye. Mwite, yeye ameshasema nitaitika. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ufalme wa Mungu unasemaje? Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, tena kiasi cha kujaza ghala na kushindilia. Wapeni watu. Ufalme wa Mungu ndio unavyosema. Amen. Kwa hiyo kama wewe unataka kutoka au unataka kufanya jambo lolote la kwa lengo la kufanikiwa kwa jinsi ya kimwili, kwa lengo la kupata vitu vya jinsi ya mwili. Ufalme wa Mungu unakuambia wape watu kwanza. Amen. Amen. Wape watu kwanza. Alafu yeye Mungu ndo atakupa. Sasa vya Mungu huaga havifanani na vile unavyovitoa wewe. Amen. Wewe unaweza ukatoa mmoja, Mungu akatoa milioni. Si unanielewa vizuri? Alafu sikiliza nikwambie, kuwapa watu vitu, yani Biblia inavyozungumza au neno la Mungu linavyoagiza kuwapa watu vitu. Watu sio familia, watu sio familia. Si unanielewa? Tunapozungumza swala la watu, kwa mfano mimi nikizungumza swala la watu, sizungumza habari ya mke wangu wala sizungumzi habari ya watoto wangu. Si unanielewa vizuri? Nazungumza habari ya watu, yani watu ambao sio sehemu ya maisha yangu. Unanielewa? Naomba unielewe vizuri. Biblia inasema hivi, mtu asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiye. Hiyo huo nao ni ufalme. Ni ufalme mwingine ambao unatakiwa utafute kuhakikisha kwamba hivi familia yako, watu wa nyumbani mwako unawajali. Hilo ni agizo la nani? La Mungu. Lakini Biblia inazungumza kwamba ili wokovu wako uthibitike au uonekane kwamba wewe ni mtu mwema katika familia, lazima uhakikishe kwamba unawajali, unatimiza wewe kama baba, kama mama, kama nani, unatimiza yale ambayo ni ya lazima kwako kwa ajili ya hiyo familia. Amen. Ili wokovu wako uthibitike. Sio ili kwamba ubarikiwe sana, sio ili kwamba upate vitu. Ili wokovu wako uthibitike. Tunanielewa vizuri? Tafuta kibali. Labda hujanielewa. Wewe hapo kama baba au mama, ukimpa mtoto kitu chochote kile, yani hata umnunulie gari, hata umjengee nyumba. Sio, unanielewa? Yaani akisema asante amemaliza. Kwa nini? Ni wajibu wako. Sio, unanielewa? Ni wajibu wako kama mzazi kunipa. Yaani ni wajibu wangu kama mzazi kumpa mtoto. Na yeye hawezi kuona kwamba ulichokifanya ni kitu kikubwa sana kivile. Yaani anaona ni kitu cha kawaida kwa sababu anajua ni wajibu wako. Umeelewa vizuri? Na hiyo haifanyi Mungu kukupa vitu vingine kwa sababu ulikuwa ni wajibu wako. Lakini ufalme wa Mungu unasema wapeni watu, yaani watu tofauti, ili weje ukiwapa watu vitu na nyinyi mtafanyaje? Sijui kuna mtu ananielewa. Uwe makini kwa sababu mambo mengine ni magumu kidogo kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine wanatengeneza mazingira ya uchoyo pasipo wao wenyewe kufanyaje? Wao wanafikiri kwamba wakishawapa watoto mavazi, wakiwa chakula, chochote anachokitaka mtoto, amemsomesha, amefanya nini, amemaliza. Na anasubiria baraka za kutosha kutoka. Wewe subiri huyo mtoto atakapokuwa, kama Mungu wa mbinguni atamjalia neema na akakumbuka kwamba baba alinisaidia, alafu akakusaidia na wewe katika wakati wa uzee wako, akakukumbuka katika wakati wa uzee wako. Hiyo tu mwambie Mungu asante. Tena akatoe sadaka ya shu.
Yaani katoa na sadaka ya shukrani kabisa. Kwa sababu unaweza ukasomesha kuanzia international school, kuanzia mdogo mpaka anafika Marekani kwenda kusoma, lakini bado asiweze kukusaidia kitu chochote, na usiweze kufanya chochote, na wala usiweze kumlaumu, kwa sababu ulikuwa unafanya wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchukue mtu baki hapo nyuma ya nyumba hapo, haujui ukoo huo umetoka hapo, wala hata alikotokea wewe hujui. Msaidie huyo, msaidie, yani kitu kidogo sana, msaidie huyo, alafu uone kama huyu mtu atakaa sahau. Yani hatakaa sahau. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hawa ndio ambao siku moja wakisikia unaumwa, ndio ambao wanaweza wakalia machozi ya kweli. Ndio ambao wanaweza kumwambia Mungu, kumbuka mtu huyu alitujengea sinagogi. Kumbuka mtu huyu aliwahi kuna siku nilikuwa nife njaa akanipa mimi shilingi 200 nikaenda kununua miogo. Kumbuke mtu huyu. Lakini mtoto wako wala sijui nani aliyoko nyumbani mwako hawezi kukumbuka hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maombi ya machozi hayatoki kwa mtoto, hayatoki kwa mke, wala hayatoki kwa mume, yanatoka kwa mtu baki. Ndio maana Biblia inakwambia wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaza na kushindilia na kumwagika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja aliwahi akaniambia hivi, baba, mbona sioni vile unavyofanyaga kwa watu wengine, unafanyaga hivyo kwa watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia sasa kwa watoto wangu utajuaje mwanangu? Utajuaje? Kwa sababu unampa mara 100, lakini yeye hata siku moja atahadisia mtu kwamba baba jana alinipa kitu fulani. Haiwezi kuhadisia. Lakini wale wengine baki ndo watasema kwa watu wengine. Ndio maana unakuta kumbe na yule naye alimsaidia, kumbe na yule naye alimsaidia. Mbona sio ndugu yake naye mtoto wake hajamsaidia? Sasa utajuaje mimi mambo ya mtoto? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inaweza katokea. Ni changamoto fulani ambayo niliwahi kukutana nayo kupitia mhubiri mmoja. Alikuwa anahamasisha watu. Unajua mwalimu anaweza akafundisha fundisho leo ambalo amefunuliwa na Mungu leo. Sasa hilo fundisho haliwezi likawa kila wakati linafaa kwa kila wakati. Yaani lilikuwa linafaa kwa wakati ule anafundisha, na pale kulikuwa kuna watu wanalengwa, na pale kulikuwa kuna watu wanatafutwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukilichukua hilo ukaliapply kila mahali, kuna mahali utafeli. Huyo mhubiri alikuwa anafundisha hivi. Anasema akimkuta baba amevaa viatu vimechakaa, suruali imeshonwa, koti limechanika chanika, alafu akamuuliza, watoto wako hawajambo? Ambia hawajambo. Wako wapi? Anasema mmoja yuko chuo kikuu, mmoja yuko form 6 sijui shule gani kule, mmoja yuko international school kule. Atasema naam, kumbe ndo maana hana mavazi mazuri. Maana yake amejinyima kwa ajili ya nini? Watoto wasome. Umeelewa? Na ndivyo inavyokuwa. Yaani mzazi anaweza akajitoa mpaka akawa hawezi hata kuvaa, hawezi hata kula vizuri, kwa sababu ya nani? Ya watoto au ya mtoto. Sasa mtu ukimuona mtu kama yule utasema naam, huyu baba pamoja na kwamba hajavaa suti kama ya Bishop Assenga, lakini huyu mtu ana heshima yake kwa sababu amejali toto wake, watoto wake. Ndio maana maisha yako hivyo. Sio, unanielewa vizuri? Sasa Akasema hivi, lakini kama utamkuta mtu amevaa suti, amepiga suti, kiatu kizuri na nini, alafu ukimuuliza mtoto wako yuko wapi, anasema alifeli, yuko anafanya kazi za ndani kwa watu. Yuko anafanya kazi za ndani kwa watu. Watu watamuona huyu baba hana nini? Hana upendo kwa yule mtoto. Si ndio? Na ni kweli wewe unaweza ukafikiria hivyo kwamba hana upendo kwa huyo mtoto. Au unaweza ukafikiri kwamba yamkini yani alipofeli alimkatia tamaa, kwamba sasa kwa sababu umeshafeli tafuta jinsi utakavyoishi, mimi basi. Wewe unaweza ukafikiri hivyo kwa sababu haukai pamoja naye nyumbani kwake, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Na unaweza ukamhukumu sana huyo baba, akasema kwa nini mtoto huyu awe hivyo wakati baba yake ni Afu mpaka hukumu nyingine zinaweza zikaja, mbona wengine anawasaidia, kwa nini ameshindwa kumsaidia huyu? Sasa wewe jiulize swali, kama kweli mtu anayo roho ya utoaji, ya usaidia, amsaidie mtu baki nyumbani kwake anashindwa? Hawezi kushindwa. Ila sababu zipo nyingi tu ambazo ukieleza wala haiwezi kukusaidia. Ila tu unachotakiwa ujue kwamba moyo wa mtu ambaye amepewa na Mungu kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kutamani mtu atoke kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, hakuna mtu anayeweza kuzuia isipokuwa mtu anaye, yani mtu ambaye analengwa anaweza akazuia. Unanielewa? Labda mimi nikupe mfano, ni mtoto wako wa kike, umepambana naye, umemsomesha tena international school, kafeli darasa la 7, ukampeleka tena international form 1 mpaka form 4 international kafeli, ukampeleka QT miaka miwili kafeli, ukampeleka chuo, labda chuo ambacho kinaweza kikapokea mtu wa certificate, akafika huko, alafu umeshamwandalia mazingira kwamba akimaliza hiyo certificate aunganishe na diploma, angalau sasa awe mtu somebody, yani angalau diploma, si ndio? Alafu amemaliza hiyo certificate na anajua kabisa lengo la mzazi ni kunitoa tena hapa kunipeleka diploma. Anasema huu ni ujinga, maisha ya mimi siyawezi. Anatafuta mwanamume yeyote amtie mimba ili kwamba ushindwe kuendelea na hilo zoezi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa watu watakapomuona yuko mitaani wanaweza akasema wazazi wamemkatia nini? Lakini inaweza yani, alafu huyo mtoto sasa anaulizwa kabisa na mzazi, hivi kwa nini umeamua mpaka ukafikia hatua hii? Alafu wewe umesoma na shuleni wanafundisha, hata kama ndio ulifika mahali, lakini shuleni si wanakufundisha namna ya kukwepa haya mimba yasiyokuwa na sababu? Si una uwezo na akili unazo? Kwa nini? Sasa nimeamua mwenyewe kuipata hiyo mimba, sio kama ni Alafu sasa mzazi anaweza yani mtu baki tu anaweza akaja akakuhukumu mzazi, Ndio maana nilikuwa nasema kwamba yani kufanya mema nyumbani ni lazima. Hilo ni agizo la nani? Na usipofanya ni sawa sana mtu ambaye hajaokoka. Sawa? Lakini kuna mahali unaweza ukaenda ukaenda mpaka yani ukakuta ukuta huu hauparamiki. Ukasubiri wakati wa nani? Wakati wa Bwana. Na wakati wa Bwana utakapofika, mambo yatakaa tu mahali pake. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yatakaa tu mahali pake. Shetani kumchelewesha mtu kwa kipindi fulani, akachukua akili zake akazikanyaga kanyaga kwa kipindi fulani, haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Maisha bado yanaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza kuja kushangaa, ukashangaa hata wale waliokuwa wameenda spidi ya kufanya lolote akatoka huko sasa, kwa sababu ameshajifunza dunia. Dunia imeshamfundisha, ameshajua kwamba sasa hapa Akatoka huku spidi na akapita na wale. Hayo yote ni mambo ya nani? Mambo ya Mungu. Lakini mimi ninachokufundisha ni kwamba hivi, tafuta kwanza kibali kwa nani kabla hujafanya jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unaweza ukafanya mambo kwa lengo la kuwapendeza wanadamu, alafu kwako isikuzalie matunda ya aina yoyote. Unaweza ukafanya vitu kwa mtoto kwa ajili ya kuogopa maneno ya watu, alafu hayo mambo, yani hicho unachokifanya kisizae matunda yote tena, badala yake ukawa umemwangamiza nani? Huyo mtoto. Tafuta kibali. Maana yake nini? Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mungu atayazidisha hayo mengine. Yaani kama utakuwa unatembea pamoja na Mungu kiukamilifu na unahakikisha unaisikia sauti ya Mungu kabla hujaingia kwenye utendaji. Nataka nikwambie mwanangu, huwezi feli. Si unanielewa? Na huwezi ukawa unasikiliza maneno ya watu, bali utakuwa unamsikiliza nani? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wanangu, ngoja niwaambie, hasa nyie wazazi ambao una watoto. Mtoto, kanuni moja kubwa ambayo unatakiwa uwe nayo ni kwamba hivi, usimkatie, usimkatie. Lakini kuna kipindi ambacho watu wataona wewe umemkatia nini. Hicho kipindi sio cha kwako, hicho ni kipindi cha Mungu mwenyewe. Unanielewa? Hicho kinakuwa ni kipindi cha Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu anajua huyu nisipompitisha jangwani kwanza, nisipompitisha jangwani kwanza, hata kama nitaachilia nini juu yake, kwake haitakuwa na mafanikio yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akamkaanga kwanza, akamkaanga kwanza. Hata sisi wachungaji, yani huwezi ukaingia kwenye uchungaji ukaenda tu kilele mama kilele mama kilele mama. Lazima Mungu, yani vitu vingine Mungu kabisa anaviachilia ni vitu ambavyo ukisikia mpaka masikio yanawasha. Kwa nini huyu mtumishi? Lakini sio yeye, Mungu mwenyewe ameamua mkaange, kumweka kwenye, yani amuondolee kile kiburi. Si unanielewa? Maana kuna watu wengine amekoka, kaanza tu utumishi moja kwa moja, mzee wa kanisa, hata hajawa mzee wa kanisa tukaenda kwenye utumishi ni mchungaji, hajakutana na magumu, hajakutana na changamoto za dunia hii. Alafu matokeo yake anakuwa na kanisa. Yani mtu kakosea tu, yani mtu kakosea tu, yani kachelewa tu kanisani. Mlango ule, mlango ule. Toka. Unanielewa? Yaani huyo mtu ana kiburi. Au kasikia tu taarifa, unajua yule binti, yani ana vikona vikona, kuna sehemu nimemkuta mchungaji na nini. Yaani hajafanya utafiti wote wala hata hajamuuliza Mungu. Akitoka tu hapo, fukuza. Ni kijana wa watu sijui kafanyaje, amesikia nini, fukuza. Huko yeye hajapita wala hajui hizo changamoto zikoje. Sasa Mungu huwa mtu wa namna hiyo lazima ampitishe kwenye moto, kushusha kwanza hicho kiburi, ili mtu umuheshimu na umuone ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Wewe hujafanya kazi kubwa kuliko yeye aliyemfilia msalabani. Yeye kafanya kazi kubwa mno. Sasa ukishajua hayo, manake utatafuta kwa Mungu kujua huyu mtu Mungu nifanyeje? Naomba wewe mwenyewe muadhibu, wewe mwenyewe muadhibu. Sasa Mungu kama ana mpango wa kumwadhibu, anajua atafanya nini. Sio, unanielewa vizuri? Lakini kama hujapitishwa jangwani, huwezi kujua kwamba hivi hawa watu sio wako, hawa watu ni wa Mungu, huwezi kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta kibali. Sasa tutoke huko. Mimi lengo langu kubwa sana wanangu, Katika kutafuta kibali kabla hujafanya jambo lolote, yaani ufalme wa Mungu, lazima uhakikishe chochote unachokifanya katika mambo yako yote, kiroho na kimwili, umepata jawabu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mimi nimefanya sana, kila aina ya biashara nimezifanya, kilimo nimefanya, ufugaji nimefanya, lakini huko nyuma nilifanya pasipo yani kutafuta kibali cha nani? Nilikuwa najua tu kwamba maadamu nina uwezo naweza nikafuga basi nafuga, nina uwezo naweza nikalima basi nalima, lakini matokeo yalikuwa sio chochote wala faida. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nilipokuja kugundua hii siri kwamba hivi Yesu aliposema ninyi wanangu, ninyi pasipo mimi ninyi mnajisumbua, pasipo ninyi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya chochote. Sasa nikajiuliza chochote kama kipi? Kumbe hata kulima mahindi inabidi nimuulize Mungu, alafu Mungu aseme. Kumbe hata chakula unachotaka kula siku hiyo muulize Mungu. Yaani nataka nikwambie hivi, Mungu ana ratiba ya kuhakikisha kwamba hivi wewe leo kama hautakula aina fulani ya chakula, kuna vitu katika mwili wako hutavipata ambavyo ni vya muhimu na vya lazima sana kukufanya wewe zile siku alizokuandikia Mungu zitimie. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndo anayejua kwamba mwilini sasa hivi mafuta yamekuwa mengi. Kwa hiyo leo hautakiwi ule nyama, leo hautakiwi unywe supu, leo unatakiwa ule mboga za majani tu. Sio, unanielewa? Sasa kama unakurupukaga ile mlaji tu umezikuta, ndio inafika mahali unaanza kushangaa. Sasa mbona nahemea juu juu nini tena? Mbona nahemea juu juu? Ukienda kupima unaambia pressure iko juu. Sijui sukari imefanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unafikiri kwa nini Mungu anasema nanyi mtanitumikia nami nitabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa katikati yako? Unajua kwa nini Mungu anasema hivi? Maana yake ukiutafuta ufalme wa Mungu, kwa maana ya kumtumikia Mungu, yeye Mungu anajua chakula hiki leo, yani atakizuia tu, hata kama usipomuuliza atakizuia usikipate. Ulikuwa unatafuta nyama ya kitimoto siku hiyo, roho nzima utazunguka hutaiona. Mungu mwenyewe ameamua kuiondoa ili usije ukala mtoto wake ambao unamtumikia, usije ukapata minyoo ya nguruwe ambayo haiondokaji kirahisi kama unavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anazuia yeye. Kwa sababu gani? Umeutafuta kwanza ufalme wake. Ina maana unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa nia ya kumkubali. Alafu Mungu yeye anasimama upande wako kuhakikisha anafanyaje? Anakupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema atakayeshughulika na mambo yake yeye atafanyaje? Atashughulika na ya kwako, mpaka kwenye kula atashughulika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimekupeni ushuhuda mwingi sana hapa huu msimu huu, sio msimu huu tu, misimu mingi. Baada ya kugundua hii siri, yani mimi siwezi nikafanya maamuzi. Yani hata kama kuna nini, nikafanya maamuzi kwamba naenda kupanda tu zao fulani kwa sababu mwaka jana lilikuwa na bei kubwa sana. Kwa hiyo na mwaka huu mimi napanda ili nipate hela kama waliopata wengine mwaka jana. Hiyo kitu kwangu haikipo. Hata kama Mungu ataniambia sasa panda zao lile ambalo mwaka jana watu walipata hasara kubwa, Mungu akisema ndio hilo hilo naenda kupanda. Na ninamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unatafuta kibali, Mungu nifanye nini? Mungu anakuambia fanya 1, 2, 3. Na akisha sema mwanangu, Usifikiri tu kila sauti utakayoisikia, kwa sababu tu ulikuwa unamuomba Mungu kwa habari ya kupanda mchicha, alafu ukasikia sauti inakwambia panda mchicha, panda mchicha, ukafikiri hiyo sauti moja kwa moja ni ya nani? Ni ya Mungu. Yaani unatakiwa uingie gharama ya kuhakikisha kwamba hiyo sauti ni ya nani? Ni ya Mungu au shetani anataka kukuchomeka. Yaani shetani huwa anachomeka watu. Anapokuwa anajua kabisa unachokiomba ni hiki, yeye anakuchomeka. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Waswahili wanasema anakuchomekea. Yaani unakuja unashangaa umepata ajali kubwa sana, yaani alikuchomekea. Wewe unafikiri ni Mungu, kumbe zilikuwa ni akili zako na shetani wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tusome ili andiko. Waamuzi 6 mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Waamuzi 6 16 mpaka 17.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, huyu alikuwa ni Gideon.
yes, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Hakika nitakuwa pamoja nawe,
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Sikiliza, Gideon hakukubaliana kirahisi na hiyo sauti. Sio kwamba Mungu alikuja wakakaa hivi wakaanza, ni sauti amesikia ndani na mwambie hivi. Bwana akamwambia hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hakukubaliana kiuwepesi na hiyo sauti. Tuendelee.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako,
Kama nimepata kibali mbele za macho yako,
basi unioneshe ishara
unionyeshe ishara
ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
kwamba ndiwe wewe unayesema nami. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana wa Mungu, nataka niwaambie hivi, usione kwamba wewe unamuomba Mungu na hitaji hilo kwako kwa wakati hilo la moto, yani unahitaji la moto, na ukamwomba Mungu na ukasikia moyoni mwako, au ukapata jibu kwa njia yoyote, ukapata jibu kwa njia yoyote ile, iwe ni kusikia ndani, iwe ni mtu amekuja kwako akakwambia, iwe ni nini, lakini ukapata jibu la hilo hitaji lako ulilokuwa nalo ambalo ni la moto kwa wakati huo. Alafu kiurahisi tu ukaanza kushangilia, kiurahisi tu ukaanza kufurahia, kiurahisi tu ukaanza kufikiri ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu kaanza kuingia kwenye utendaji, au kaanza kukubali, yani ukakubaliana moja kwa moja na hiyo nayo majibu, ukafikiri ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Gideoni akasikia kabisa sauti ya Mungu inamwambia hivi, mimi nitakuwa pamoja na wewe mwanangu, nenda kawapiga hao Wamidiani, yani utawapiga kama mtu mmoja. Lakini Gideoni alijua kwamba sauti ziko nyingi. Yule muovu naye huwa anajifanya kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Anaweza akawa ananidanganya hapa. Akamwambia Mungu, sawa, kama ni wewe, naomba unidhihirishie, naomba unithibitishie kwa ishara kama ni kweli wewe umesema ama la. Yaani kwa hii statement inaonyesha kwamba anaweza akasema mtu mwingine, inaweza ikaongea roho nyingine ukafikiri ni roho ya Mungu. Anaweza akaleta ujumbe mtu, ujumbe wa shetani kwako ukafikiri ni ujumbe wa nani? Wa Mungu. Sasa hivi vitu utawezaje kuepukana navyo? Maana yake nini? Lazima uhakikishe unautafuta ufalme wa Mungu kwa nguvu zote. Lazima uhakikishe unamtafuta Mungu na kitafuta kibali cha Mungu kwa nguvu zote. Otherwise utaingia mkenge ukifikiri kwamba ni Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Yaani unaweza ukafikiri ni Mungu kasema, lakini Mungu hajasema.
Amen. Hata tukisoma Kutoka 33 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: naye akamwambia Ibrahimu huyo anamwambia nani, Musa anamwambia Mungu, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usinichukue kutoka hapa. Musa anamwambia Mungu, na Mungu ndo aliyemwambia toka hapa, nenda wewe katika nchi ya ahadi, nimeshakuandalia, kuna kila kitu, nenda. Akamwambia, wewe uso wako usipokwenda na mimi, maanake nisipopata kibali kutoka kwako cha kwenda huko unako niagiza niende, mimi siendi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona umuhimu wa kuwa na kibali kabla hujafanya kitu chochote. Yaani hakikisha hicho kibali kinachokusukuma kufanya jambo fulani ni Mungu anayekusukuma. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha ni Mungu anayesema. Hakikisha ni Mungu aliyemtuma huyo mtu aliyeleta huo ujumbe kwako. Na utahakikishaje? Maanake kuna njia nyingi. Utamuuliza Mungu, naomba ishara. Utamwambia Mungu, naomba tena umtume mjumbe mwingine. Kama ni Mungu atatuma, hata ukimwambia mara 10 atatuma tu. Kama ni Mungu atatuma. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwekea condition Mungu, na Mungu yeye yuko tayari kuhakikisha kusudi lake lilitimie. Yuko tayari kufanya. Gideon alimsumbua kama mtoto. Akachukua ngozi ya ng'ombe akailaza nje. Tunakumbuka wasomaji wa Biblia. Akamwambia Mungu, kama ni wewe, hii ngozi ni kavu na hakuna mvua wala hakuna manyunyu yoyote wala hakuna umande wowote, hii ngozi ni kavu na ilaza hapa nje. Kama wewe Mungu kweli umesema utaenda na mimi, nataka nikiamka asubuhi nikute hii ngozi imekuwa na umande wa kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema asubuhi anaamka nakuta ile ngozi imekuwa na umande, yani utafikiri imelowekwa kwenye maji usiku kucha. Akasema hii haitoshi, hata shetani anaweza akafanya miujiza. Akamwambia tena Mungu, sikia, sawa, nimeona umande. Sasa hii ngozi sasa hivi na umande wake huu, na iacha tena hapa nchi, kesho niikute kavu kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani kamgeuza Mungu kama mtoto fulani hivi, lakini anataka kupata nini? Uhakika. Na Mungu akafanya vile vile kama Gideon alivyotaka. Ndio Gideon akachukua hatua kufanyaje? Akaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta kibali mwanangu kabla hujafanya kitu chochote. Kabla hujachukua hatua yoyote, tafuta kwanza kibali. Na kutafuta kibali maana yake mtafute Mungu pamoja na nguvu zake. Anasema katika kitabu, anasema katika Mambo ya Nyakati wa kwanza 16, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 11 na wa 12.
Inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake,
Yeah. Mtakeni Bwana na nguvu zake,
utafuteni uso wake siku zote.
utafuteni uso wake siku zote,
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya,
zikumbukeni ajabu zake alizozifanya,
miujiza yake na hukumu zake na hukumu za kinywa chake.
miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Kumbukeni kwamba Mungu amefanya ishara na miujiza kwa watu waliotaka kuthibitisha kwamba Mungu kasema nao. Kumbukeni maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa kupitia watumishi wengine kwa lengo la kumthibitishia mtu kwamba Mungu ndio amesema. Tafuta nguvu za Mungu, tafuta kibali cha Mungu, tafuta uso wa Mungu kabla hujachukua hatua ya kufanya jambo. Usikurupuke mwanangu, utakula hasara kubwa. Utakula hasara kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Usikurupuke. Take Mungu pamoja na nguvu zake. Mtake Mungu pamoja na ushauri wake. Mtake Mungu pamoja na kibali chake. Mtake Mungu kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Yaani katika jambo lolote, hata kama likiwa dogo kiasi gani, kama unataka kurani into profit, lazima uhakikishe umepata kibali kwa Mungu. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja unachekesha, ni mdogo lakini utakusaidia. Jina Bwana alibarikiwe. Mimi nimelima mahindi msimu huu. Msimu ulikuwa mnajua changamoto zilizokuwepo za habari ya jua kali, si ndio? Kipindi kile, sababu kuna watu wamepanda zaidi ya mara tatu. Nakauka, kinyesha mvua tena nyingine mara moja, anapanda tena, naenda inafika mahali inashindikana, panda tena. Lakini nilivyopanda mimi mara ya kwanza, siku rudia kupanda, wala hayakuonyesha dalili yoyote ya kukauka na jua, wala yani sikuona changamoto yoyote. Mahindi yale yakaenda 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 mpaka nikaja nikavuna. Sasa kulikuwa kuna watu ambao wao kwa neema ya Mungu walikuwa na mashamba yao bondeni, na wenyewe walivuna kwa sababu mashamba yao yalikuwa bondeni, lakini mashamba yangu yalikuwa juu sana. Sasa kilichotokea ndio ushuhuda wangu nataka nikwambie kwamba kuto kutafuta kibali kwa Mungu, kuto kutafuta uso wa Mungu, kuto kumtaka Mungu pamoja na akili zake. Wakati wa kuvuna sasa mahindi yale, ndio mvua kama zimeanza kurudi sasa. Kila baada ya siku moja au mbili mvua hizo. Kikaa masaa fulani manyunyu hayo, kikaa hivi mvua hizo. Kwa hiyo tumevuna yale mahindi katika mazingira hayo ya mvua mvua za hapa na pale na nini, tukafanikiwa kuhakikisha kwamba tumeyavuna na tumeyaweka store. Na hiyo sio store ambayo mimi nilijenga, yani tulijenga store hiyo kwa sababu ya kuwekea mazao. Yani tulikuwa tunajenga mabanda ya kuku. Na tumejenga mabanda ya kuku mengi, sasa mengine yalikuwa bado hayajawa na kuku. Ujue mahesabu ya Mungu hayo, nataka nikwambie mahesabu ya Mungu yalivyo. Sasa ndio inakuja kukutana nayo mazingira kwamba nina mahindi mengi shambani, mvua zinanyesha na natakiwa niyavune, sina mahali pa kuweka. Yaani kama hayo mabanda yasingejengwa, na yamejengwa, yani msimu huu yalikuwa hajaanza hata kutumika. Manake ningepata hasara kubwa. Ni huko mashambani, sio sehemu ambayo unaweza ukachukua ukarudisha nyumbani. Sasa Mungu alikuwa ameshaandaa mabanda kwa ajili ya yale mahindi. Yamekaa kule kwenye mahindi yale, tukaweka kwenye yale mabanda ya nini? Ya kuku, ambayo tulikusudia kwa ajili ya kufugia kuku. Tumeenda nayo. Unatoa mahindi nje kidogo kwa ajili ya kuanika, mvua zimerudi unafunika. Kukawepo na hiyo changamoto kidogo. Akaja mtu, yani nikueleze Mungu alivyo ajabu. Akaja mtu kutoka Ifakara, anatafuta mahindi. Amepewa tenda ya kulisha sijui wapi, analisha sijui wapi huko, sijui jeshini sijui wapi. Atafuta mahindi. Tukamwambia bwana, mahindi sisi tunayo lakini bado hajakauka. Akasema haina shida, wewe kalete tu mashine pukuchua mahindi tupime tumalize biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Tukachukua mashine tukaanza kupukuchua. Yule jamaa aliyelima bondeni, kwanza changamoto kubwa aliyoipata, hakupata sehemu ya kuhifadhi yale mahindi. Sasa kwa jitihada aliweza kuzifanya na maturubai na nini na nini, akaendewa na yule jamaa akamwambia, bwana nataka mahindi hivyo. Akamwambia unanunua bei gani? Anasema mimi nanunua gunia shilingi 60,000 la debe 6. Naona akasema mwaka huu mahindi Yaani yatapanda bei sana kwa sababu hamna mahindi. Yatapanda bei sana. Kwa hiyo hiyo bei mimi siwezi uza. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tumetulia, tumemsikiliza Mungu. Mungu anasema mimi ndio nimekuletea huyu mtu. Tena usiache hata gunia moja la chakula, uza yote. Alafu kama ni chakula utanunua baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu jamani, tumtumaini Mungu huyu. Yaani unajua huyu Mungu unaweza kumuona anafanya vitu tu, yaani unaona, lakini ndani yake anakuwazia mema mno. Tukapochukua mahindi yote, jamaa kachukua, yaani kachukua yote. Bado ni mabichi, anahitaji kwenda kuanikwa. Na sisi tukajiuliza, hivi kama ni kuanika tungeandika mpaka lini? Toa nje, rudisha ndani. Toa nje, rudisha ndani. Kachukua, tukauza si 60,000 60. Yule jamaa kagoma. Jina Bwana libarikiwe. Akaendelea kupambana nayo mpaka akapukuchua na nini apaki kwenye magunia. Ni mtu wa Ruaha. Amechukua mahindi yake. Sasa anataka kuyarudisha wapi? Arudishe huku ili aje ahifadhi tayari kwa ajili ya kusubiri bei kubwa. Jina Bwana libarikiwe. Naomba nisikilize kwa makini. Sasa mimi nikakaa na meneja yangu yule kijana, nafikiri unamfahamu. Kaambia sasa huyu jamaa mahesabu anayafanya kweli au vipi? Kwa sababu hata yaongezeke bei kiasi gani hayawezi yakazidi. Yaani hata iweje halitafika shilingi 90,000 kwa debe 6, haliwezi likafika. Alafu ni mwaka wa uchaguzi. Serikali itahakikisha kwamba wananchi wake hawapati shida ya chakula wala bei haipandi. Msije mkawanyima kura. Watatafuta namna yoyote ya kuhakikisha yani chakula kinapatikana tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo ameshashindwa kusoma majira na nyakati. Haya. Kapaki kwenye gari. Usafiri wanamwambia bwana barabara ni mbaya, matope na nini, gunia shilingi 10,000 kutoka pale Muenda kuja hapa, gunia shilingi 10,000. Yaani amelialia, wamegoma kabisa. Mwisho akakubali. Anachukua mahindi, akifika pale msitu pale geti la msitu 2500 kila gunia. Ametoka huko amefika hapa Ruaha, nunua ile mifuko ya kuhifadhi ambayo kila mfuko ni shilingi 6,000, kila mfuko moja shilingi 6,000, ambapo unaweka debe 6 humo ndani. Imeshafika shilingi ngapi? 10,000, 12,500, 6,000, 18,500. Yaani bado hajaweka chochote. Kule shamba kulikuwa kuna watu wa kupakia, huku kuna watu wa kushusha. Huku kuna watu wa kupaki yale mahindi kwenye mifuko na kushona. Wote wao wanataka hela. Mpaka anamaliza kuliweka ndani store. Kisha atumia 28,000 kwa gunia hili moja. Maana yake sasa kinachoendelea ni kwamba mahindi yanayo ndani, lakini siku akija kuyatoa yale mahindi hayana tena kile kiwango cha kuuza hata 60,000 hawezi kuuza. Kwa nini? Kwa sababu mahindi yale hayakupata kukauka kwa viwango vinavyotakiwa. Lazima tu kuna aina fulani ya uvundo utakaojitengeneza, na utakuta mahindi yamepoteza ule ubora fulani, kuna uweusi fulani utatokea kule kwenye viini vya mahindi. Kwa hiyo ukimuonyesha mtu hivi atakwambia hii bana, hii labda nikupe 30,000. Yaani ukisikia shetani amekulengesha ndo hayo mambo hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani akafanyaje? Amemlengesha kwa jinsi hiyo. Yaani hapo anakaa anasubiri kuna faida atakayopata. Kumbe sisi tuliouza shilingi 60,000 tuna faida mara 10 kuliko yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hela ile ile hata kabla sijaweka mfukoni, tukachukua trekta tukalima tena lile shamba, tukapanda hapo alizeti. Ukiangalia hiyo alizeti mwanangu, utatamani ukaage huko huko shamba, unakulia ugali humo.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yeye anasubiri apate faida. Sisi tumeshakula hela ya kutosha, tumeshalima, tumepanda mali zetu, tunayasubiri hayo. Sasa hayo ndio yatatupa faida mara 15 kuliko yeye anayesubiri kuuza gunia shilingi ngapi. Ndio maana nikasema hivi, mwanangu, tafuta kibali kwanza kwa Mungu kabla hujafanya chochote. Yaani kabla hujaamua kufanya kitu chochote, tafuta kibali. Au kwa lugha nyingine, tafuta kwanza ufalme wa nani? Maana yake tafuta makusudi ya Mungu kwanza. Tafuta nguvu ya Mungu kwanza. Tafuta uongozi wa Mungu kwanza, ndio uchukue hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa gunia tatu mimi, gunia nne zimenitosha kulima shamba, nimepanda, na gunia nyingine karibu 30 na kitu. Yaani mambo mengine yanaendelea huku, unajenga huku, unafanya nini? Sasa yani yeye lile shamba liko vile vile, hakuweza kulima. Ingelima na nini? Hela ana. Anasubiri hela iongezeke kwenye mahindi. Lakini kama ingeuza naye akalima, saizi naye ingekuwa na alizeti ya kutosha, ingekuwa anasubiri faida. Kama huku ulipata hasara, lakini ungepata faida kwenye nini? Kwenye alizeti. Lakini akili unaipata wapi bila kumtumainia Mungu? Unaipata wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ni mahesabu yatokanayo na Mungu mwenyewe, sio akili ya mtu. Yaani hivi maisha mtu hufanikiwa kutokana na mahesabu yanayotokana na Mungu, sio mahesabu yanayotokana na mwanadamu. Kwa sababu yule alifanya mahesabu ya kibinadamu haraka haraka akajua nitakuja kuuza laki. Lakini mahesabu ya Mungu yalikuwa yametuambia kwamba hivi, mwanangu, haraka sana, haraka sana, uza haraka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo mtu ni kama ni Mungu tu alimleta, sielewi alijuaje kama kulikuwa kuna mahindi hayo. Amen. Sasa lengo langu ni nini? Lengo langu ni nini kwako mwanangu? Wakati mwingine tumepewa hii neema ya kuwa na Yesu ndani yetu. Na maandiko yanatuambia hivi, wote ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ametupa uwezo. Na uwezo ni kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Kule mwanzo nilianza kuzungumza swala la haki ya mtoto kwa baba. Sio, unanielewa? Naanza kuzungumza haki ya mtoto kwa baba. Yaani ni lazima baba amfanyie mtoto. Yaani ampe haki mtoto. Hiyo ni lazima. Tena hata mtoto asiposema asante, lakini ni haki yake apate kutoka kwa nani? Kwa mzazi. Sasa kama sisi tu watoto wa Mungu, na Mungu ndio mwenye hekima, na Mungu ndio mwenye nguvu, na Mungu ndio mwenye kuona ya sirini, ni baba yetu, kwa nini hatutaki kumtumia yeye ili atuongoze kuyafikia yale makusudi yetu? Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake hatujaamua kumtafuta kwa bidii. Hatujaamua kutafuta kibali kwake. Na kibali hakipatikani tu kwa sababu wewe unaitwa mlokole. Kibali kitapatikana kulingana na juhudi na jitihada ulizonazo juu ya huyo Mungu wako. Ndio maana watu wanapishana. Ni watoto wa Mungu wale wale, wanalelewa katika kanisa hilo hilo, kwa mchungaji yule yule. Lakini unaweza kushangaa watu wengine wana breakthrough, wengine wanapiga mark time. Shida ni nini? Hajaona umuhimu wa kumtumainia huyo Mungu akae ndani yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nisome Mwanzo 22, nasoma mimi Mwanzo 22 mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema hivi, naomba unisikilize kwa makini. Tunazungumza habari za Ibrahim kwa jaribio kubwa la ajabu ambalo Mungu alilifanya katika maisha yake. Mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya mambo haya Mungu akamjaribu Ibrahimu. Akamwambia, E Ibrahimu, Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu, kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akatwaa yule kondoo akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya yule mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mahali malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachokitaka sisi tukijifunza kwa Ibrahimu hapa ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kutafuta nini? Kibali. Kutafuta nini? Kutafuta kibali kwa Mungu. Yaani kama unataka kibali kwa Mungu, chochote ambacho Mungu atakitaka kutoka kwako, alafu ukaanza kuhojiana na Mungu, ujue kwamba kibali wewe huwezi kufanyaje? Kukipata. Mungu hatamani kuona mtu ambaye yeni anapoambiwa anakuwa na maswali ya kujiuliza nafsini mwake. Chochote ambacho Mungu amekuagiza ukifanya, usipokifanya kwa moyo wa hiari na wakupenda, maana umesita. Na Biblia inatuambia kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani, mwenye moyo wa kusitasita Mungu hana furaha nao. Maana yake nini? Maana yake ukisita tu katika kutekeleza kitu ambacho Mungu amekwambia, Tayari umeshaiondoa furaha ya Mungu katika maisha yako. Tayari umeshakiondoa kibali cha Mungu katika maisha yako. Na hii ndio ambayo, yani ndio jambo ambalo limetufanya sisi tunapiga mark time nenda rudi. Tuko tunamkiri Yesu, tuko tunamtumikia Yesu. Lakini kwa sababu ya mashaka ya kumwamini Mungu katika kile anachotuagiza, tumeendelea kubaki kama tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani lazima uhakikishe umefanya mwanangu vile Mungu anavyokuambia. Na si Mungu, Mungu anaongea kwa namna nyingi. Mungu anaongea kupitia neno lake. Mungu anaongea kupitia mafundisho mbalimbali unayopokea kila itwapo leo. Lakini utakapoingiza mashaka katika hilo, ujue umekosa yote. Umekosa yote. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu anataka ufanye kama alivyokuagiza, na bila kujali utapata hasara, bila kujali utapoteza maisha yako, bila kujali utafanyaje. Fanya kama alivyokuambia. Alafu ifike mahali sasa yeye anasema kwa kweli mwanangu fulani, kwa hili katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika yani chochote ambacho wewe ulikuwa unakitaka sasa na vingine anafanyaje? Anakuongezea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sehemu tu kwamba kukosa utii kwako, kukosa kulitii neno la Mungu kwako kumekufanya ukose mambo makubwa, kumekufanya ukose miujiza mingi ambayo Mungu alitarajia kukufanyia na mpaka leo hajafanya, kwa sababu tumekosa kuwa na utii katika neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati mwingine umekuwa ukitii kwa kuwapendeza watu, kwa kumpendeza mchungaji, kwa kumpendeza mzee wa kanisa, lakini sio unafanya kwa sababu Mungu amekuagiza ufanye, na unafanya kwa moyo wa hiari na wa kupenda. Unafanya kwa sababu umelazimishwa, ili na wewe usionekane kwamba sio mtu mtii. Kumbe hauna utii wowote mbele za Mungu. Sasa mwanangu, kibali ni ngumu. Mtu wa namna hiyo kukipata kibali ni ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utashangaa watu wanainuka, watu wanatembea kwa viwango vikubwa vya mafanikio, alafu wewe unawaongea, mwisho wa siku utawaita mafrimason, kwa sababu wewe hujui kwamba Mungu yeye ndo mwenye vitu vyote unavyovijua wewe. Hata hivyo alivyovikumbatia mafrimason vya Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye akikupenda na akikupa kibali, ananyang'anya mpaka hawa wanakupa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tafuta kibali, utafute ufalme wa Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, fanya anachokuagiza kukifanya, ukifanye kwa moyo wa kupenda. Ng'ang'ana kwa Yesu, jipendekeze kwake. Yaani watu wakuone kama ni chizi fulani kwa Yesu, lakini nataka nikwambie kuna siku atasema hivi, katika kukubariki mwanangu nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, na nitaagiza watu wa mataifa wakuje wakubariki. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Kama wewe unapenda kumtii Mungu, sema amina kubwa. Nikuombe mwanangu, nikuombe mwanangu, nikuombe mwanangu, tii sauti ya nani?
Ya Mungu.
Lakini sio kila sauti itakayokuja kwako ukaifikiria. Yaani kutii sauti ya Mungu iliwe ni neno. Neno hilo alifanyeje? Halina mpinzani. Lakini sauti uliyoisikia ndani yako, bado mjaribu Mungu. Bado mwambie Mungu, nithibitishie hii sauti ni yako. Si unanielewa? Yaani ili usifanye jambo lolote kwa hasara. Kwa hasara. Kwa nini ufanye kwa hasara wakati unaye Mungu ambaye yeye huwa habahatishi? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu huwa habahatishi hata kidogo. Kwa hiyo ukienda naye sambamba, akakupa kibali na neema yake, hauwezi fanya kitu kwa hasara hata mara moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukiona imetokea hasara, ujue tu kama sio jaribu la Mungu mwenyewe, basi kuna mahali umechemka, kuna mahali hukufanya inavyotakiwa. Na Mungu yeye ni Mungu wa haki, hana upendeleo. Yaani ukivurunda tu anakupa iliyo haki yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hana upendeleo. Kama aliweza kuhukumu malaika wale mpaka wakachoma moto, yani hata sisi hawezi kuona kwamba eti yani jamani mtoto wangu wa kanisa la mji wa makimbilio kweli amenikosea, lakini sasa ngoja nimwache. Hakuna kitu kama hicho. Labda wewe mwenyewe ndio ugundue kwamba umemkosea Mungu wako, umuendee kwa machozi yatokayo ndani, sio machozi ya nje, yatokayo ndani ya moyo, alafu akusamee. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafuteni kwanza ufalme wa nani jamani?
Wa Mungu.
Tafuta ufalme wa Mungu. Hivi ni jaribu la aina gani? Ni kitu ambacho kipi ambacho unaweza kukifananisha na alichoambiwa Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa ni, yani Ibrahimu alipewa mtoto wa pekee tena wa ahadi kwamba dunia na nchi yote hiyo itatokana na Isaka, lakini anakuja anakuambia mtoe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Ibrahimu alikuwa anamwamini Mungu, akajua tu kwamba huyu Mungu aliyesema hawezi kubadilisha alichokisema. Huyu namtoa sadaka leo, lakini kesho Isaka atatoka kuzimu, atanirudishia tena na makusudi yake yataendelea kama kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanangu, tii kile unachoagizwa kupitia neno lake, kupitia mafundisho, na fundisho lolote ambalo unaona limejengwa halikujengwa kwenye msingi wa neno la Mungu, usije ukalibeba tu kichwa kichwa. Hakikisha fundisho lilofundishwa limejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua ambalo halitokani na nini? Na neno la Mungu. Sema amina. Sema amen. Hebu tusimame huko ukimpa Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa kwa maneno haya machache ambayo tumekumbushana jioni ya mchana huu wa leo, ninachokiamini ni kwamba kwa yoyote ambaye amekubali kubadilika kuanzia leo, kwa maana ya kwamba neno na agizo la Mungu usilipuuze, na pamoja na kutokulipuuza, kutafuta uso wa Mungu kila itwapo leo ni jambo la msingi sana kwetu sisi watakatifu. Ngoja nikwambie, wenzetu wanaenda huko kwa kina Karamwanzira huko, wanaenda na masadaka makubwa makubwa, wanaenda na madola kwenda kutafuta mafanikio ya dunia hii. Lakini nataka nikuambie hivi, hakuna watu wenye neema ya ajabu kama sisi watakatifu. Yaani sisi ni kutafuta uso wa Mungu na kutii kila anachotuagiza, that's all. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukishindwa huko, sasa utaenda wapi mwanangu? Ukishindwa kulitii neno la Mungu ukalitenda kama alivyokuagiza, utaenda wapi? Labda muache Yesu basi ukatafute huko duniani. Na huko duniani sio kwamba unaenda na shilingi 2-3 ulizonazo. Watu wanaenda na utajiri mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu nini maana yake? Maana yake ni kunyenyekea kwa Mungu siku zote, ni kufanya makusudi ya Mungu siku zote, ni kutafuta uso wake siku zote, ni kuyatenda maagizo yake siku zote, alafu kumsikiliza yeye anataka tufanye nini katika maisha yetu ya kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize Mungu, Mungu nifanyeje? Mungu hajaongea lolote, nyamaza kimya. Hata kama ulikuwa na hela yako ya kufanya biashara, umemuuliza Mungu nifanyeje na hii hela, hajasema, nyamaza kimya. Weka hiyo hela mahali ambapo hutaitumia, subiri mpaka Bwana aseme, usikurupuke. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba sote kwa pamoja, ni wewe, Yesu,
Wa kuabudiwa ni wewe,
wakupewa sifa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Yes. Yes. Mwenye na ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kuabudiwa ni wewe,
iwa ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa ni wewe,
wakupewa sifa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Haleluya. Ribosa ikaraba ribosa yantarababo rashekeria bosika ikarababo. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaomba ufanye upya moyo wangu, weka roho ya utii ndani yangu. Nipe Bwana kusikia sauti yako iliyo ya kweli. Nipe Mungu kukutafuta wewe uso wako. Nisaidie Bwana mabwana, Mungu wa miungu, kutafuta ufalme wako kwanza Bwana. Najua haya mengine ya dunia hii utanizidishia, utanielekeza, utanipa njia ya kufikia mafanikio ya dunia hii. Mwambie Yesu, nisaidie. Risa karabos yantura rieshe karabos yariabas. Yesu, kumbuka watoto wako Bwana. Yesu, akumbuke watoto wako wa mji wa makimbilio Mungu. Tamani kila mmoja Mungu wangu na baba yangu aweze kufikia yale makusudi yako Bwana, aweze kufikia zile ndoto zake kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kila roho zinazoinuka, roho za kukatisha tamaa, roho za upinzani, roho ambazo Bwana wangu na Mungu wangu zinawakandamiza watoto wako wa mji wa makimbilio kwa jina la Yesu. Zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya, zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mimi najua kwako kwamba Mungu wangu mafanikio ni akili itokanayo na wewe Bwana. Mafanikio ni mahesabu yatokanayo na wewe Mungu. Risa karababa yeshe kariabo konturaba ribaba sakarabos. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mpe Yesu makofi mengi.